Sasa ili kuelewa zaidi kuhusu hali hii ya kibiashara duniani, tunaungana na mwanauchumi Anthony Mveyange mubashara kutoka hapa jijini Nairobi, Kenya. Mveyange, kuahirishwa kwa ushuru huu kati ya Marekani na China kunasaidia vipi wafanyabiashara wa mataifa hayo mawili kuendeleza shughuli zao za kawaida?
Kunasaidia kwa namna nyingi. Kunasaidia kwa maana ya kwamba sasa biashara bado inaweza kuendelea, lakini kuna maeneo matatu naweza nikayazungumzia kwa haraka haraka ambayo yanaweza kuwa yanaguswa sana na huku kuahirishwa. La kwanza kwenye uzalishaji, uzalishaji unazidi kuendelea na ajira ambazo zingeweza kupotea zinaendelea kuwepo. La pili kwenye matumizi, watumiaji wa mwisho wa China na wa Marekani wataendelea kunufaika, na kwa maana ya kwamba wataendelea kutumia hizi bidhaa bila ya kuwa na bugudha ya bei kuongezeka ambayo ingeweza kuleta athari katika namna ambavyo vipato vyao vingetumika katika matumizi yao ya mwisho. Lakini la tatu, serikali za Marekani na Uchina bado zinaendelea kupata ushuru wa forodha, ambapo kama kungekuwa na kikwazo wasingeweza kupata mapato yanayotokana na ushuru wa forodha.
Mveyange, kwa wakati mmoja mataifa haya mawili yalikuwa yamependekeza ushuru wa zaidi ya asilimia 125. Hii ingekuwa na athari gani kwa wanunuzi wa bidhaa?
Ingekuwa na athari kubwa sana, ingekuwa ni kinyume cha hayo ambayo nimeyasema awali. Kungekuwa na biashara ya kwanza, gharama zingekuwa kubwa, wazalishaji wangeshindwa kuzalisha. Ingekuwa na athari kwa ajira sio tu kwa nchi ya Marekani, lakini pia hata kwa nchi ya Uchina. Watumiaji wa mwisho wangekumbana na bidhaa ambazo ni gharama sana na zingeweza kuleta sekeseke katika mifuko yao, katika vipato vyao na katika matumizi yao ya kawaida. Lakini pia serikali ya Marekani ingeshindwa au serikali ya Uchina zingeshindwa kwa pamoja kupata mapato yanayotokana na ushuru wa forodha, kwa sababu ingekuwa ni vigumu sana kwa bidhaa ambazo zinazalishwa kuweza kuingia katika hizi nchi mbili, na ingeleta kudorora kwa sekta ya uzalishaji katika hizi nchi, ambapo ingeweza kuleta athara pana zaidi katika masuala ya ajira, katika masuala ya vipato kwa Wachina ambao wanategemea kufanya biashara katika viwanda ambavyo vinapeleka bidhaa Marekani, na vivyo hivyo kwa Wamarekani ambao wanategemea bidhaa kutoka China.
Mveyange, mataifa haya mawili ndio yenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Sasa mzozo huu kati yao unalemaza vipi biashara na uchumi kote duniani?
Unalemaza kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia kwenye minyororo ya ugavi, China imekuwa ni chanzo cha minyororo ya ugavi kwa kiasi kikubwa sana kwa nchi ya Marekani na kwa nchi nyingi duniani. Na ukiangalia kwa uchumi mkubwa wa dunia, kunapotokea mtetereko wa hizi nchi mbili kuvutana na kukinzana, zinaathiri mifumo ya kidunia ya kibiashara, zinaathiri mifumo ya kidunia ya kifedha, na hivyo basi nchi nyingi duniani tunaona zinatetereka kwa sababu China kwa mfano ni chanzo cha malighafi nyingi za uzalishaji ambazo zinahitajika Marekani. Vivyo hivyo Marekani inaitegemea Uchina na nchi nyingine za duniani kupata masoko ya bidhaa ambazo zinatengenezwa Marekani. Kwa hiyo unaona basi kama kutokea mvutano kati ya hizi nchi mbili inaweza kupelekea bidhaa duniani kuadimika, lakini pia gharama za uzalishaji kuongezeka katika nchi mbalimbali duniani.
Mveyange, hii inaweka wapi mataifa ya Afrika Mashariki ambao wakati mmoja yanaonekana kuegemea Marekani, lakini wakati mwingine pia hujipata yanaegemea taifa la China?
Hapo kidogo kuna changamoto kwa sababu wanasema wakubwa wawili wakipigana kinachoumia ni nyasi. Sasa nchi zetu za Kiafrika na hasa nchi za ukanda wa Afrika ya Mashariki zinakinzana kwa sababu ya mabeberu hawa wawili wanapokuwa wanavutana, lakini kikubwa zaidi ambacho athari inaweza kutokea ni kwamba kwa nchi za Kiafrika kwa mfano kuhusu ule mpango wa AGOA ambazo zinataka kupeleka bidhaa zake katika nchi ya Marekani, kuongezeka kwa ushuru wa forodha kuna athiri sana bidhaa ambazo zinatakiwa zitoke katika ukanda wetu kwenda katika nchi kama ya Marekani. Lakini tunaona pia kuna jitihada za ziada za marais wa nchi zetu kuboresha mahusiano mazuri na Uchina ili kuweza kuhakikisha kwamba hawapotezi soko ambalo tayari wanalo. Kwa hiyo nadhani kuna matumaini kidogo hapo, na tunaona kuna jitihada ya sio tu ukanda wa Afrika wa Mashariki lakini nchi nyingi za Kiafrika kuendelea kuhakikisha wana mahusiano mazuri na Uchina, kuona kama wanaweza kupata masoko ya ziada.
Unapozungumzia mahusiano, muungano wa BRICS unapendekeza kubuni sarafu ambayo huenda ikapambana na dola ya Marekani. Kama hilo litafanikiwa, uchumi wa Marekani utaathirika vipi na thamani yao ya dola?
Utaathirika kwa kiasi kikubwa sana. Sasa hivi duniani ukiangalia asilimia 70 ya madeni ambayo ya nchi yanazo yako katika sarafu ya Kimarekani. Na Marekani sasa hivi dola ni sarafu kuu ambayo inatumika katika kubadilisha kufanya biashara ulimwengu mzima. Kwa hiyo utakapoweza kuiondoa hiyo na kuweka sarafu ambayo inatokana na nchi za BRICS, kwa kiasi kikubwa tunaweza tukaona mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi duniani. Lakini lazima tutambue kwamba Marekani haitoenda chini bure, haitokubali kufa, itataka kufa kiume. Na tunachokiona sasa hivi tuko katika sekeseke, vita baridi kati ya Marekani na Uchina. Lakini pia nchi ambazo zimechoka hii udola wa Marekani ambayo inaonekana kuleta changamoto na ubabe ambao unaifanya nchi za Kiafrika na nchi nyingine duniani kuwa zinaishi kwa mashaka mashaka kwa kutegemea Marekani. Kwa hiyo basi hii dola itakapoweza kupinduliwa, nadhani kwamba kutakuwa na new order duniani, wanasema order nyingine mpya duniani itajitokeza, na hiyo itaweza kuleta mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi, itaweza kuleta mabadiliko makubwa sana ya kisiasa. Lakini na tutegemee kwamba haitokuwa rahisi, changamoto bado zipo.